Zitakwenda kuchochea hasa kwa wana CCM. Unajua, kwa wananchi wa kawaida ni rahisi sana kwenda kupata huduma kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi, ndio sehemu ya kwanza kufika kabla hajaenda kwenye ofisi zingine. Kwa hiyo tunapokuwa tumeweka sehemu yenye anwani kama hii, inakuwa ni rahisi kuwahudumia wananchi, hasa wana CCM wanaokuwa wana uhitaji tofauti tofauti. Chama chetu ni kikubwa kwa sasa na ni chama ambacho kimekuwa ni kimbilio kwa wananchi, na sisi kama viongozi tuliopewa dhamana tunatamani walau kuwatengenezea mazingira mazuri viongozi waliochaguliwa na wale wa kuajiriwa, mazingira mazuri kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kiutendaji. Niendelee kutoa tu wito kwa wana CCM na wasiokuwa wana CCM, kwa wafanyabiashara na viongozi wengine tofauti tofauti, waendelee kujitoa kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, kuweka mazingira mazuri. Lakini kubwa kabisa ambayo naweza kukuambia, kwa kufanya yote haya tunayafanya kwa sababu sisi wafanyabiashara na sisi tumetengenezewa mazingira mazuri na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ametutengenezea mazingira mazuri ya kufanya biashara, na tunachokipata kama faida tunarudisha kwa wananchi. Kwa hiyo tumeamua kuanza na ofisi za Chama cha Mapinduzi, lakini kama Mwenyezi Mungu ataendelea kutubariki tutasogea tena hata kwenye ofisi za watendaji wa kata, kwa sababu wale ndio wanaosimamia sera za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunapotengeneza ofisi za Chama cha Mapinduzi za kata au za wilaya, tunatamani na ofisi za kata za watendaji wa kata, ofisi za serikali za vijiji na zenyewe ziboreshwe. Kwa hiyo natoa wito kwa wafanyabiashara, wana CCM na mwananchi yoyote atakayekuwa ameguswa, tushirikiane kwenye kuendelea kukijenga Chama cha Mapinduzi.
Lakini kipindi cha nyuma tulikuwa na chama wetu tukitaka kukutana nao tunaenda kuomba mashuleni, tunaenda kuomba kanisani ili tupate ukumbi wa kufanyia shughuli. Lakini kwa sasa, kwa mfano mkutano mkuu wa kata umepata ukumbi ambao watafanya shughuli zao na kwa ready bila kuenda kuomba. Lakini bahati nzuri ni kwamba leo hii umeona hapa ambaye mfadhili wetu ambaye mneki wetu ametupatia viti 100. Ni heshima tosha kwamba amejali chama chetu, lakini hii ni maelekezo ya mama yetu Samia. Alielekeza kwamba lazima chama kijengwe na kiongozi anayechaguliwa lazima aonyeshe mfano.
Na kweli mneki wetu kwa sababu ni msikivu ametusikia akajenga mpaka hatua hii. Kwa hiyo kwa siku ya leo kwa kweli wana Nanda, kata nzima ya Nanda imefurahi sana kwa ujio wake Mheshimiwa mneki wa kamati wa halmashauri kuu ya taifa. Kwa kweli tunashukuru sana.